Ni juma lingine, mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, ambapo tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, nikitumai kwamba umzima na ukiendelea na shughuli za kujenga taifa. Lengo letu lisawia na ruwaza ya mwaka wa 2030 la kupiga marufuku janga la njaa nchini kwa kuelimisha njia mbadala na mwafaka za kufanya kilimo biashara. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Bi Grace ni mama mwenye mengi sana ya kuigwa. Yeye si mkulima tu wa mimea bali pia mfugaji. Katika kijishamba chake kidogo, yeye amepanda matunda aina mbalimbali, amewafuga kuku na nyuki. Mbona aliamua kufanya haya yote badala ya kuzingatia jambo moja? Karibu Kimende atusimulie.
Kutana na Bi Grace. Yeye ni mmoja kati ya wanawake wengi wenye maendeleo. Mbali na kuitunza familia yake, yeye ni mkulima. Yeye hukuza miti kwa ajili ya mbao, hufuga nyuki kwa ajili ya asali, mboga aina tofauti tofauti na wanyama kama vile kuku na kondoo. Hii si kazi rahisi, lakini anajikakamua kila kuchwao ili kuifanya. Tulipomuuliza mbona shamba lake ameligawa visehemu vidogo vidogo na kupata vitu tofauti, alikuwa na haya.
Hizo zote ni muhimu kwa binadamu. Sasa matunda ni muhimu, matunda ni muhimu. Na sasa ndio nimefanya nigawanye namna hiyo, ndio nione ile kitu itafanya mzuri, ndio nipande mingi.
Matunda aina yoyote yale hurutubisha mwili kwa kuupa nguvu na madini mbalimbali. Kati ya matunda tuliyoyapata shambani hapa ni kama hili ambalo husemekana huongeza damu mwilini. Pia kulikuwa na miti ya mchungwa. Ili ufaulu kupata mboga na matunda kila msimu, lazima mimea yako uitunze vizuri.
Kwa shamba yangu niko na demu. Saa ile kumenyesha, huwa nimetega maji ya barabara. Saa ile kumenyesha, hiyo maji inakuja inaingia kwa demu, inajaa. Sasa ile kuna kiangazi, mimi huwa nachota hiyo maji, namwagia mimea yangu. Kama ni matunda huwa namwagia kama siku 2 kwa wiki. Hiyo chakula ingine namwagia jioni, baada ya siku moja namwagia jioni, kila jioni mimi namwagia hiyo chakula yangu.
Maji hayo humwezesha kumwagia mimea yake maji wakati mvua haipo. Lakini iwapo unanyunyizia mimea maji, angalia usimwage wakati wa mchana wakati kuna jua kali. Maji hayo yatapotea angani na hivyo kutofaidi mimea yako. Kutayarisha shamba pia kabla ya upanzi ni muhimu. Baada ya kulima shamba lako, hakikisha hamna visiki ama nyasi zozote zilizosalia mle ndani. Kama ni eneo la mawe mengi, basi itabidi utafute watu wa vibarua wayatoe ndani, huenda ikawa vigumu kwa mizizi ya mimea yako kusambaa vyema. Usione mimea imenawiri shambani ukadhani mkulima alipanda akakaa kitako na kusubiri yote na baadaye kuvuna na kupeleka shambani. Lazima kuna mambo mawili matatu yaliyomsumbua licha ya juhudi zake. Kwa Grace ni wadudu.
Magonjwa, baridi inatuzuia, inatutesa sana. Saa zingine unapiga dawa, unakuta tu imechomeka. Unakuta wadudu wengine hata ukipiga dawa hakufi.
Iwapo mtu atakata tamaa kwa kukumbana na pingamizi ama kikwazo kimoja, hatajua jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali shambani na kupata riziki ya kujimudu. Funzo ni kujaribu vile uwezavyo kupata suluhisho na kuuliza mawaidha mahali panapofaa. Usichoke. Huenda ikakubidi kwenda mbali kutafuta ushauri ama urudi mahali pale mara kwa mara. Masomo na ushauri ni muhimu.
Saa ile nimeenda masomo huko kwa Karanja, anatufunza kuanzia nursery, vile unaweza kupanda nursery, unaweka nursery, unaenda kwa shamba sasa. Hiyo kama ni matunda vile unapanda, viazi vile utapanda, vile utaitunza mpaka ikue kubwa. Hiyo masomo yote tumefunzwa.
Bwana Karanja ni mmoja wa wakufunzi wa wakulima, mbali na yeye mwenyewe kuwa mkulima na mfugaji. Amekuwa tegemezo na msaada mkubwa kwa wakulima wengi, si katika eneo lake tu, bali sehemu mbalimbali zile wakulima huhitaji msaada wake. Bi Grace na wengine wengi ni baadhi ya wakulima wanaofaidika kutokana na juhudi zake. Pesa ni tamu zinazopatikana kwa njia halali.
La kufurahisha hata zaidi ni kula jasho lako. Si lazima uajiriwe ofisini ndio upate hela na kuendelea maishani. Kwa kuzingatia kilimo biashara, huenda ukapata hela tele kuliko yule aliyeajiriwa. Mwanzo huwa mgumu, lakini ukijizatiti na kutokufa moyo, faida zi kochokocho.
Faida ya kilimo ni mingi. Kwa familia yako hamwezi kuwa na njaa. Kwa pesa ukiuza unapata pesa. Tena unasaidia wale watu wako karibu na wewe, unapatia kazi wanakufanyia. Sasa kwa nyumba yao inakuliwa, kuna vitu mingi wanafanya, wanakusaidia na unapatia pesa. Sasa hiyo shamba inatusaidia, yani watu wote wale wako karibu na mimi itatusaidia wote.
Kilimo hufaidi jamii kwa ujumla, si mwenye shamba na familia yake tu, bali kutia ndani wale walioajiriwa kazi shambani mle.